Bana, hii ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mtanange wa pili wa michuano ya CHAN 2024, mtanange ambao utawakutanisha Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania, mchezo wa pili wa kundi B ambapo Taifa Stars ataingia akiwa na alama zake tatu huku Mauritania akiwa na alama yake moja baada ya ule mchezo wao dhidi ya Madagascar kumalizika. Hao ni baadhi ya wachezaji wakiwa na mazoezi yao binafsi kabla ya yale mazoezi ya coach mkuu Hemed Suleiman Morocco akiongozana na benchi lake la ufundi Juma Ramadhani Mgunda, wanamwita Pep Guardiola Mnene, pamoja naye Jamul Kiwelu Julio. Huyu ni Shomari Salum Kapombe, show me the way, akipasha misuli yake kama ambavyo unaona mtazamaji, lakini pia namna ambavyo wachezaji wakiwa na morali ya hali ya juu wako hapa, wakina Mudathir Yahya Abbas, wakina Dickson Job, lakini bila kusahau mafundi mbalimbali Feisal Salum, Nasor Saadun, Mohamed Hussein, Pascal Msindo na wengineo. Wote hawa wanaunda kikosi cha timu ya taifa. Kwa hakika ni michuano ambayo inakwenda kuipa heshima Tanzania, lakini pia kwa upekee kabisa Tanzania wamedhamiria kuweza kulitaka taji hili, na nikujuze tu kwamba mchezo wa ufunguzi tulicheza dhidi ya Burkina Faso, Burkinabe, tukiwafunga mabao 2-0, bao la Abdul Semani Sop pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nahodha wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club. Kwa sasa bado hajatambulishwa na timu yoyote, si Tanzania wala si nje ya mipaka ya Tanzania. Na hili ni benchi la ufundi kama ambavyo unaona mtazamaji, wakitathmini na kujadili masuala mbalimbali ikiwemo na baadhi ya waandishi, lakini pia kama ambavyo nilikujuza pale awali, huyu ni Hemed Suleiman Morocco, pamoja naye yuko Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Mnene, lakini kwa mbali utamuona Jamuli Julio Kiwelo akiweza kupanga zile kon, lakini hapa wako walinzi wa timu hii, Ibra Bacca, moja kati ya mchezaji kitasa kwelikweli anayetumikia klabu ya Young Africans, lakini hawa ni magolikipa wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, kwa wale wote waliopata nafasi ya kuitwa kwenye timu hii, wakiendelea kupasha misuli. Mtazamaji, yote haya ni maandalizi ya mchezo wa pili kundi B, Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania. Ni kuacha uendelee kushuhudia mazoezi ambayo yanaendelea hivi sasa katika pichi hii ya Gymkhana jijini Dar es Salaam.
Tuzingatie uhuru tuliopewa jamani, sio tukazingatie uhuru tuliopewa. Tukizidi kusogea sana ndani tutazuiliwa mwisho wa siku.
Nimekuja kukaa kwenye
Hapa wenyewe tumepitiliza kwenye uhuru.
Ni mwendelezo wa mazoezi hapa.
Ona upendo kwanza unaweza kurekodi uweze kuangalia dakika
Ni mazoezi ya vijana hapa Gymkhana, kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa Mauritania ambao utaingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 2 kamili usiku. Hapa ni namna ambavyo wanajifua vijana hawa ambao wamevalia jezi ya taifa ambapo wakifanya mazoezi ya mapema kuelekea mchezo dhidi ya Mauritania. Kwanza
Geukia kulia, geukia kulia, geukia kulia.
Pia tunaongoza kundi tukiwa na alama 3. Usiku
What?
Wachezaji wengine nyota hawa ambao wamevalia jezi.
Mawaidha mawili matatu kutoka kwa benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji, lakini pia maombi na sala kabla ya mazoezi yakiendelea hapa katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam katika mazoezi ya mwisho ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakijiandaa kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania katika mchezo wa kundi ba hapo kesho saa 2 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini awali kutakuwa kuna mchezo wa saa 11 kamili ambapo timu ya taifa ya Burkina Faso itakuwa dimbani itacheza dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar. Baada ya mchezo huo kutakuwa na mtanange wa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Mauritania kama ambavyo tumejuzana hapo awali. Hivyo ndivyo ambavyo wanapeana salamu baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote wakiwa hapo, mtazamaji, kama ambavyo unaona kwa upekee kabisa na kwa ukaribu, na hii inaonyesha namna ambavyo watu wana umoja wakipeana salamu, wakisabahiana kabla ya kwenda kuanza kazi ya kulitumikia taifa. Hawa ndio wana jukumu la kuweza kuwapa furaha wa Tanzania. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola akisaidizana na Juma Amin Jamhuri Julio Kiwelu, pamoja naye kocha mkuu Medi Suleimani Morocco, kocha wa viwango vya juu kweli kweli, akiwapa furaha wa Tanzania walio wengi kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. Na hawa ndio wanaume wenye jukumu la kuwakilisha nchi katika michuano ya CHAN 2024 hadi hivi sasa wakiwa kifua mbele kwenye kundi ba wakiwa na alama zao tatu baada ya kupata ushindi mbele ya Burkina Faso.
Nataka nifanye wote.
Picha video.
Hop. Ready? One, hop. One, hop. Nice one. One, hop. Nice one. One, hop. Okay, change, maliza kunywa maji. Change, maliza kunywa maji. Ready? Hop. Nice one. Hop. Nice one. Paka mwisho, paka mwisho. Go. Maximum. Nice one. Chop chop, accelerate kwa nguvu. Nice one. Nice one. Up. Up. Nice one. Well done.